Kukata misitu we.
Mazingira yetu.
Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha NEMC, kipindi kinacholetwa kwako na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini. Katika kipindi cha leo tutajikita katika muongozo wa uchimbaji wa mchanga. Uchimbaji wa mchanga, fursa ya ajira kwa walio wengi kutokana na uhitaji mkubwa wa madini haya ya ujenzi ambayo ni kiungo muhimu katika kufanikisha ujenzi. Ndiyo, mchanga una umuhimu wake. Lakini licha ya umuhimu huo, mazingira yana umuhimu zaidi katika maisha ya kila siku na ya kila kiumbe. Hapa ni Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo mto huu umekuwa chanzo cha ajira kwa wengi, hususan vijana ambao wamejiajiri na shughuli ya uchimbaji wa mchanga.
Athari ambayo tulikuwa tunaipata kabla hajaanza kuchimba mchanga, mchanga ulikuwa umejaa sana. Ilikuwa 1998 ilikujaga El Nino hii, ikajaa maji yakajaa, kama yanaingia kwenye majumba ya watu. Baadaye wataalamu wa bonde wakaja kufanya tathmini, kuangalia je, ni kitu tutawezaje kuwasaidia wananchi wa huku ili mafuriko yasiingie kwenye majumba ya watu. Wakaleta wataalamu wao wakapima, wakaamua kutoa nini, wasafishe mto, kutoa mchanga ili kupunguza, kuongeza kile kina cha mto, tuangalie ili maji yanapojaa yasiingie kwenye majumba ya watu.
Kabla ya kuanza zoezi la kusafisha mto, baada ya chimbo kufungwa kama miaka 6 iliyopita, kwa kweli tuliathirika sana, kwa sababu maji yanapokuja yanakuja na mchanga. Kwa hiyo hali zinazidi kuja juu juu juu. Kipindi kinachokuja cha mvua ndo tunapata mafuriko. Tuliathirika, maji yaliingia majumbani kote. Lakini baadaye baada ya kukaa wananchi na wajumbe na viongozi wa mtaa kukubali kwamba vijana wajitolee kusafisha mto, hasa hivi kidogo kumekuwa na afadhali, kwa sababu hata maji yanapotoka huko yanakuwa yananyoosha tofauti na mara ya kwanza.
Mto huu umepanuka. Baada ya kupanuka, ikabidi tuingilie kati kuzuia mchanga usichukuliwe, kupunguza kupungua mchanga katika huu mto. Baadaye tukasimamia pamoja na viongozi wa serikali tukizuia kwamba wasiendelee kuchukua mchanga, na hatimaye tukafanikiwa kuzuia kwa muda usiopungua miaka 2.
Vijana wengi tulikopo hatuna ajira wa maeneo haya ya Mtombezi, lakini kwa sasa tunajua tunapotoka majumbani mwetu asubuhi tukaamkie wapi. Ilikopo tofauti na mwanzo, vijana wengi tulikopo wakabaji, wengine wezi, wanakaba watu. Kwa hiyo kupo kuna tafarani fulani, lakini kutokana na hii fursa tulikopo nayo kwa sasa vijana wengi wameelimika katika masuala yao na hata uhalifu umepungua katika mtaa wetu.
Arnold Mapinduzi, meneja wa NEMC kanda ya Mashariki Kaskazini, amesema uchimbaji wa mchanga usiofuata utaratibu ulileta madhara ya kimazingira.
Shughuli hizi za kuchimba mchanga zimekuwepo. Watu walikuwa wanachimba, wanajipatia kipato, wanauza, wanajipatia kipato. So hiyo unahitajika. Lakini kosa ni nini? Kosa au tulivyokuwa tunakosea ni pale ambapo mtu anachimba, badala ya kuondoa tu ule mchanga ulioletwa, anaondoa mpaka wa ziada. Kwa hiyo anazidi hata kile kina. Hilo moja. Lakini la pili, mtu akiwa anachimba, akishaona kwamba kuna sehemu nyingine unakuta pembeni mwa mto kuna michanga ipo, kwa sababu ardhi yetu ina michanga sehemu nyingi, na hasa kwa upande wa pwani, ukanda wa pwani ikiwepo Dar es Salaam. Akiona kwenye ukingo huku kuna mchanga, basi yeye anachimba kuelekea kule kwenye mchanga, kwenye zile kingo. Anavyochimba kwenye zile kingo, maana yake ni kwamba zile kingo zitavunjika kwa sababu umeshapunguza ule uimara, na pia unakuwa umeshabadili nani ule mkondo, kwa sababu umelazimisha sasa maji yatakavyokuja yaelekee kule ambako nani umechimba kuelekea kwenye kingo, na inavyoelekea kule maji yenyewe yanazidi tena kuchimba na yenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu viwili viko pamoja vinafanyika. Na mbaya zaidi ni pale ambapo amechimba hapa, ameacha kuna gogo limekuwa hapa, au amekutana na tope, lile tope akaliacha lilivyo, akaendelea kuchimba kwingine. Kwa hiyo maji yanavyokuja yanakutana na kizuizi au cha taka au cha tope. Yanapokutana na kile kizuizi yanafuata kule ambako tayari yeye ameshachimba kutoa mchanga kwenye ule ukingo. Unavyochimba kule, Wewe umechimba na maji yanakuja yanaongezea kuchimba, kwa hiyo kumomonyoka kwa kingo na kuharibika. Matokeo yake kama kuna nyumba karibu itaanguka. Kwa hiyo unabadilisha mkondo wa maji, ule mtiririko wa maji kwenye mto.
Kufuatia hali hiyo, hatimaye serikali ikaweka mwongozo wa uchimbaji wa mchanga kwa ajili ya ustawi wa pande zote mbili, yaani wananchi kupata ajira pamoja na uhifadhi wa mazingira.
Sheria yetu ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 57 kifungu cha kwanza kinakataza shughuli zozote za kudumu na ambazo zinaweza zikaleta athari hasi katika mazingira. Kwa sababu sisi tunaangalia mazingira, upande wa mazingira. Hatutaki iathirike kwa sababu unapoathiri mazingira unaathiri uhai endelevu. Mimi huwa nasema kwamba mazingira ni uhai endelevu wa binadamu. Kwa hiyo chochote tutakachofanya mwisho lazima kitaturudia sisi binadamu. Kama sio sisi tunaoishi sasa hivi, basi kizazi chetu au vizazi vyetu. Kwa hiyo tunaangalia uendelevu wa uhai wa binadamu. Kwa sababu ya hali halisi ya mabonde na mito yetu, kutokana na athari ambazo zipo au zinaweza zikajitokeza ambazo ni athari hasi, sheria imeelekeza kwamba ni marufuku kufanya shughuli zozote za kudumu au ambazo zinaweza zikasababisha athari kwa mazingira, athari hasi. Uchimbaji wa mchanga katika mito na mabonde unaweza ukasababisha na umekuwa ukisababisha mimomonyoko na haswa kwenye kingo za mito. Na kunavyokuwepo na mmomonyoko na haswa kwenye kingo za mito, kwa tabia ya mto, sayansi ya kawaida tu ya mito inabeba mzigo, iwe ni mchanga, taka, sehemu moja lazima ifike mahali iweze kupunguza ule mzigo, itue ule mzigo. Hiyo ni sayansi tu ya kawaida ya mito. Kwa hiyo unapomomonyoa sehemu nyingi, sehemu nyingine kule ukanda wa chini inaenda kutua ule mzigo, wanasema ina deposit ule mzigo. Sasa inachobeba huku juu inabeba mchanga ambao ndio umemonyolewa, lakini unabeba pia vizuizi vingine kama taka ngumu na vile vile tope. So sio sehemu zote ni mchanga tu. Kwa hiyo sasa inapoenda kule, inapoenda kutua ule mzigo wa mchanga na tope na taka ngumu, unakuta kwamba kunasababisha mafuriko. Kwa sababu unapoanza kutoa ule mzigo unafanya nani, kuna sambaa. Na kama kuna sambaa, maji yale yanasambaa, yanasababisha mafuriko. Lakini pia hata huku juu nani ambako yale maji yanamomonyoa, yanaweza vile vile yakasababisha athari, ikiwepo kupanuka kwa kingo za mito kupitiliza kiasi. Na inavyopanua kingo za mito, ina maana unaathiri uhai na mali za binadamu. Na kule inakoenda kusababisha yale mafuriko, pia unaathiri uhai na mali za binadamu. Na ndio sababu kumekuwa na baadhi ya maeneo ambapo nyumba zimesombwa kwa sababu ya kumomonyoka kwa zile kingo. Lakini vile vile nyumba zimesombwa kwa sababu ya yale mafuriko sasa kule ambako maji yametua ule mzigo unasambaa. Kwa hiyo nyumba na hata baadhi ya watu wamepoteza uhai, hizo ni athari. Lakini sio tu kwenye uhai na mali za binadamu, za watu. Vile vile kuna swala la miundombinu kama madaraja, kama barabara. Ukitaka kuangalia miaka ya nyuma, kuna wakati daraja letu la Bagamoyo ilibidi pale Mpiji, ilibidi pafungwe kwa sababu lile daraja lilikatika. Lakini sio tu hiyo, mwaka juzi tu hii njia kwenda Morogoro, kutoka Morogoro kwenda Dodoma, kama mnakumbuka, daraja lilikatika. Lakini lilikatika kwa sababu nini? Lilisombwa au yalisombwa na mafuriko. Maji yamekusanyika, yamekuja kwa kasi, yamekuwa yakimomonyoa, mwishoni ile miundombinu inaharibika, barabara inakatika, madaraja yanasombwa. Kusombwa huku ni gharama kwa serikali. Lakini sio tu gharama kwa serikali, kuna kuhamisha pia shughuli za maendeleo kama taifa, lakini vile vile na hata uchumi wa watu binafsi, kwa sababu watu wanashindwa kufanya zile shughuli zao.
Wanashindwa kusafiri, watu na biashara zao, mizigo labda inashindwa kupita. Yote hiyo ni hasara. Ndio sababu uratibu wa swala la uchimbaji wa mchanga na ndio sababu kunakuwepo na ulazima wa kuratibu. Sasa ili kuhakikisha hizi athari nilizozitaja zisije zikawa kubwa, tukaendelea kupoteza mali na watu na miundombinu, tukaiongezea serikali gharama, ikaonekana sasa kuna haja ya kuratibu. Ndicho kitu kilichofanya kwamba sasa waziri mwenye dhamana ya mazingira wakati huo akiwa Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu akatoa mwongozo kuendana na kifungu cha 57(2) cha sheria ya usimamizi wa mazingira. Huu ni mwongozo wa usafishaji wa mito kwa njia ya kuondoa mchanga, tope na taka ngumu. Hivi ndivyo vizuizi vikubwa ambavyo vinakuwepo. Kwa hiyo uondolewe kwa utaratibu. Mwongozo huu ni kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Tangu kutungwa kwa mwongozo huu, wananchi wameeleza kuanza kunufaika kwa kupata kipato sanjari na kuepukana na madhara ya kimazingira.
Unavyowaona wanapata ajira. Hata kama mtu alikuwa na mambo mabaya zamani, anakuja hapa anafanya kazi kutwa nzima, jioni anarudi nyumbani. Kwa hiyo ile mazingira kusema kuna wezi, sijui kuna vibaka wanakaa, basi hivi hizo habari kwa kweli hakuna. Wananchi tukae tuendeleze kingo zetu kupanda matete. Lakini kwa zoezi hili la vijana la kusafisha mto, mimi naona ni zuri, halina tatizo.
Ila kwa sasa hivi hatuna vibali. Changamoto ambayo ya kwanza tumeipata kwa vijana kwanza kuwepo hapa kwa sasa hivi, vibali hawana. Panapokuwa na vibali, tunakuwa tunafanya kazi kwa uhuru na vijana unaangalia yetu tumepunguza hata wizi mitaani, uhalifu umepungua. Sasa hivi wanafanya kazi zao, sasa hivi wakifanya kazi hapo kichoka wanaenda kulala. Lakini tukiwatoa hapa mtoni wasifanye kazi hizi, yani uhalifu unaongezeka mtaani.
Mchanga huu ukiuachia ndio unasababisha maji yanakuwa mengi yanaingia ndani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa mchanga huu hauna madhara kwetu. Mchanga wetu huu hauna madhara kwa vijana kuutumia kwa kuuondosha, kwa sababu ndio lengo tuliowaitia. Kwanza kabisa tuliwazuia, alafu baadaye tena tukarudi tukawaita tena wapunguze mchanga ili kusudi ipatikane njia ya kupitisha maji, maji yasiingie kwenye majumba.
Mshude Wilson, afisa wa maji msaidizi wa bonde la Wami Ruvu, anasema wakiwa wadau muhimu katika usimamizi na utekelezaji wa mwongozo huu, kuna taratibu za kufuata katika kupata kibali cha uchimbaji wa mchanga. Ni ukweli usiopingika kuwa mchanga ni rasilimali muhimu katika ujenzi, lakini uhifadhi wa mazingira pia ni muhimu katika maisha ya vizazi vya sasa na kesho. Hivyo ni vyema kufuata utaratibu ili kulinda mazingira yetu.
Katika mwongozo huu uliotolewa na waziri, sisi ni wadau wakubwa kwa sababu kama mnakumbuka mwongozo ulisema kwamba bonde la maji la Wami Ruvu wataendelea kutoa vibali hivi vya kusafisha mito. Kwa hiyo tunapokea maombi kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ambayo inaratibu jukumu hili, na tunapoyapokea tunayawasilisha kwenye kamati husika, halafu inayapitia na kutoa vibali kwamba nani anapewa kusafisha wapi. Kwa hiyo hayo ndo majukumu ambayo bonde la Wami Ruvu limepewa. Lakini labda nieleze tu kwamba kwenye swala hili lote la utoaji wa vibali, kamati iliweka utaratibu. Kamati iliweka utaratibu na utaratibu uliangazia makundi yote mawili ya wasafishaji wa mito. Tuna makundi ya vijana wanaojulikana, vijana wa machepe, wanaojaza, wanaopakia magari kwa kutumia chepe, lakini pia tuna kundi jingine la wakandarasi. Sasa nikianza na kundi la wamachepe, wana utaratibu wao wa namna ya kuomba kupewa kibali cha kusafisha. Moja, lazima wawe wamejiunga katika vikundi. Wamejiunga katika vikundi na kikundi hiki kiwe kimesajiliwa. Na kama mnakumbuka kwenye halmashauri yoyote ile huwa kuna maafisa ushirika wanashughulika sasa na kuviratibu vikundi hivi, sio tu vya kusafisha mito, vikundi vyote vile vya ushirika wanashughulika navyo. Kwa hiyo tunawahitaji sasa kama ni vijana wanapokuja kuomba kibali Wawe ni kikundi ambacho kimesajiliwa na halmashauri husika. Kwa hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili ni lazima sasa wanapotaka kuomba waandike barua kwa mwenyekiti wa kamati ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu mwongozo huu uko una govern Dar es Salaam tu. Wanapoandika hiyo barua waipitishie kwa mtendaji wa mtaa husika kwamba kikundi hiki kinakusudia kufanya kazi katika mtaa fulani. Kwa hiyo wanapoandika barua lazima ipitie hapo. Mtendaji wa mtaa anawafahamu kwamba kuna kikundi fulani ambacho kinaomba kufanya usafi wa mto katika mtaa wangu. Kwa hiyo inapopita hapo ndipo inapokuja kwenye kamati. Kwa hiyo hilo ni sharti namba 2. Sharti namba 3 ni lazima kikundi hiki kiwe na barua kutoka kwa katibu wa chama cha wapiga chepe wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kuona kwamba kuna changamoto kubwa kwa Dar es Salaam na vijana ni wengi sana ambao wanahitaji kufanya kazi hizi za mchanga, lakini nikukumbushe tu kwamba kwa sasa hivi kuna ujenzi mkubwa sana unaoendelea na mchanga ni rasilimali muhimu inayohitajika. Kwa hiyo japokuwa sio kwamba tunatoa kwa sababu ya hilo, hapana. Kwa hiyo lazima sasa kikundi kinapokuwa kinaomba lazima kiwe kimepata barua kutoka kwa katibu wa chama chao cha wapiga chepe wa mkoa. Kwa hiyo ni sharti namba 3, na sharti namba 4 ni kwamba lazima waeleze sasa kwamba watakapopewa kibali watafanya nini. Hiki tunakiita au tunauita ni mpango wa uhifadhi wa mazingira katika eneo husika. Mpango huu utaangazia kwamba moja, unalielewa eneo unaloomba kwalo lina changamoto zipi, na ueleze kwamba hizo changamoto utazitatua namna gani. Mfano, kwenye eneo ama mtaa A unakuta kwamba mvua zinaponyesha maji yanapoteza mwelekeo, yanavamia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ueleze sasa kwamba okay, utakapokuwa umepewa utafanya nini ili kutatua hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kusumbua wananchi. Na kwa vyovyote vile, kwa sababu mchanga huu utapakiwa kwenye maroli, yatapita kwenye barabara za mtaani, tunategemea kwamba barabara nazo mahara fulani zitakuwa zimebondeka, sio nzuri sana kama ilivyokuwa hapo kabla. Kwa hiyo ueleze pia kwamba sasa utafanya nini na hizo barabara. Kwa hiyo tuliwataka waandae mpango huo wa uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo ilikuwa ni sharti namba 4. Na sharti la mwisho ni kwamba ili maombi yako sasa yaweze kufanyiwa kazi, kama kikundi wanatakiwa walipie, na gharama ya kulipia ni 50,000 tu kwa kikundi. Kwa hiyo baada ya kumaliza masharti yote manne yamekaa vizuri, tunampa control number, analipia. Hapo sasa maombi yatakuwa yamekamilika kiasi ambacho anaweza akaenda kwenye hatua nyingine kwa ajili ya kushughulikiwa. Kwa hiyo hayo ni masharti matano ambayo yalikuwa yanawaangazia vijana wa Machepe. Kwa mkandarasi masharti yao yako kama ifuatavyo. Moja, kama ilivyokuwa kwa vijana wa Machepe kwamba barua lazima ipite kwa mtendaji wa mtaa husika, na mkandarasi naye tulimtaka afanye hivyo hivyo, kwa sababu unapotaka kufanya kazi kwenye mtaa fulani, kwa lazima serikali ya mtaa iwe inajua kwamba kuna mtu amekusudia kusafisha mto, ili serikali ya mtaa iwe na nafasi ya kusema hatuna tatizo hilo au tuna tatizo hilo. Kwa hiyo lazima ipitie hapo, na serikali ya mtaa inaweza ikasema pia kwamba tumeshawakubalia watu wawili kulingana na tatizo hili, kwa nadhani watakuwa natosha au kitu kama hicho. Kwa hiyo serikali ya mtaa walikuwa na nafasi ya kuwaratibu kwa maana ya kwamba barua zinapitia kwao. Kitu kingine ambacho mkandarasi alitakiwa kukiwasilisha ni kuwa na zile nyaraka za kisheria, nyaraka zote za kisheria za kampuni. Kampuni inatakiwa kuwa na leseni ya biashara, kampuni inatakiwa kuwa imesajiliwa, kwa hiyo ina cheti cha usajili, ile certificate of incorporation.
Kampuni zingine zina VAT certificate ya cheti cha usajili cha VAT, na kampuni lazima iwe na cheti cha mlipa kodi kwa maana ya TIN. Kwa hizi ni nyaraka za kisheria lazima iwasilishe. Kwa hiyo ilikuwa ni takwa namba 2 kwa kampuni, na takwa namba 3 kama ilivyo kwa vikundi kwamba lazima aeleze sasa kwamba okay, kama tukimpa hilo eneo la kusafisha atafanya nini kuhusiana na mazingira, atafanya kitu gani kuimarisha kingo, atafanya kitu gani kuondoa ama kunyosha kona au kuondoa mchanga uliorundikana. Kwa hiyo lazima naye awe na mpango fulani, atueleze kwamba okay, akipewa atafanya hiki na kile. Kwa hiyo ilikuwa ni takwa namba 3. Takwa namba 4, kwa sababu ni mkandarasi, tunategemea kwamba anaenda na machinery, anaenda na vifaa kufanya kazi hiyo. Sasa anapoenda na vifaa ili tusimpe mtu ambaye ni dalali, tusimpe mtu ambaye hana vifaa, hana uwezo. Tulitaka tuone umiliki wa vifaa, atuoneshe cheti cha umiliki, labda kama ni mashine, kama ni magari, kwamba yuko na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Ama la sivyo, kama hana, basi atuoneshe makubaliano kati ya kwake yeye na mmiliki, kwa maana kwamba kuwepo na MOU au mkataba unaoonesha kwamba pamoja na kwamba aliyeomba ni A, lakini vifaa ni vya mtu B. Kwa hiyo kuna kitu fulani hapa ambacho kinaunganisha kati ya A na B ambao ni mkataba ama MOU. Kwa tulimtaka pia aweze kuwa navyo hivyo. Na cha mwisho sasa anatakiwa alipie kama ada ya application fee ambayo ni 200,000 kwa mkandarasi. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa masharti kwa kundi la wenye machepe na makampuni. Na labda niseme kitu kimoja tu kwamba, na nitoe rai kwa wananchi hasa waishio Dar es Salaam. Hali ya mito yetu imejaa mchanga kwa kweli. Imejaa mchanga na tatizo limekuwa ni kubwa. Mtu akitaka kuona picha halisi ya mito yetu basi asogee pale Jangwani aangalie kinachotolewa pale. Pale hakutolewi mawe wala magogo wala kitu kingine chochote kile, kunatolewa mchanga. Na kabla ya kusafisha, ukienda pale utakutana na excavator takriban zaidi ya 10 zinafanya kazi, nyingi tu ziko pale. Kabla ya mashine hizo kuingia, kuingiza mkono tu kati ngumi tu hivi kati ya daraja na mchanga ilikuwa haiwezekani. Wale ambao walipita maeneo hayo waliweza kuona. Yaani mchanga ulikuwa umeziba kabisa mpaka daraja linapoishia. Kwa hii ndio kuonesha kwamba mito yetu ina hali hiyo. Sasa niwaombe wananchi, wamekuwa wakitabika sana mafuriko yanapokuja, wanalia kwamba tusaidiwe na serikali namna ya kuweza kuondokana mafuriko. Hakuna namna nyingine zaidi ya kusafisha. Najua usafishaji ni njia ya awali, lakini kuna njia za kudumu za kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini basi kwa sasa hivi wakati tunajipanga labda hatua za muda mrefu, lazima tusafishe mito yetu. Kusafisha nako kusema sio kufagia. Kusafisha nako kusema ni kuondoa mchanga uliorundikana.
Naitwa James Lerombo.
Mazingira yetu tunayoharibu na dunia yetu inateketea.
Tuilinde bahari yetu, eh?
Mazingira yetu tunayoharibu na dunia yetu inateketea.
Acha kukata misitu we.